Uwekezaji mkubwa wa Simba Sports Club na Young Africans kwenye ligi kuu ya Tanzania bara umeleta mafanikio chanya kwenye ngazi za vilabu barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation. Wote ni mashuhuda. Kupitia uwekezaji huo, vilabu hivi vimeweza kufika hatua za mbali kwenye mashindano ambayo pengine tulitamani kuyaona yakileta chachu ya uwekezaji na ushindi hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Mfano halisi, Young Africans iliweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali kwenye mashindano ya CAF Confederation, lakini Simba Sports Club isivyo bahati kwao imekuwa ikiishia kwenye hatua ya robo fainali kwenye CAF Champions League, lakini ni hatua kubwa na ni consistency hali ya juu ambayo ameweza kuiweka kwa takriban misimu minne, imekuwa ikiishia kwenye hatua hiyo na kiasi cha kuifanya ligi kuu ya Tanzania bara kuwa sehemu nzuri kwenye ngazi za ligi kuu bora barani Afrika, kwenye top 10 ya ligi bora Afrika ambapo inaunganisha mataifa 54. Tanzania iko pale na inayo orodha inahusu vilabu bora 28 Afrika, na vilabu vingine vilikuwa na nafasi kubwa sana miaka hivyo karibuni, lakini sasa hivi ni wazi kusema Tanzania imepiga hatua. Nambari 1 ni Al Ahly, nambari 2 ni Esperance Tunis ambayo ina pointi 61, lakini Al Ahly ina pointi 82. Nambari 3 ni Wydad ambayo ina pointi 60. Nambari 4 ni Mamelodi Sundowns ina pointi 54. Nambari 5 ni Zamalek ina pointi 43. Nambari 6 ni RS Berkane ina pointi 42. Nambari 7 ni Simba Sports Club ina pointi 39 na imefungana sambamba na Petro de Luanda ambayo pia ina pointi 39. Nambari 9 ni TP Mazembe ina pointi 38. CR Belouizdad ina pointi 37. USM Alger ina pointi 36. Raja Casablanca ina pointi 35. Young Africans ina pointi 31. Namba 14 ni ASEC Mimosas ambayo ina pointi 30. Nambari 15 ni Pyramids FC ina pointi 29. Nambari 16 ni Al Hilal ina pointi 25. Nambari 17 ni JS Kabylie ina pointi 22. Nambari 18 ni Rivers United ina pointi 18. Nambari 18 ambayo imefungana na Rivers United ni Horoya ambayo ina pointi 18. Alafu Etoile Sahel ina pointi 16 ikiwa namba 24 ikiwa imefungana na Orlando Pirates. Namba 22 ni Dreams FC ambayo ina alama 15. Nambari 24 ni Future FC yenye alama 12. Alafu inayofuata ambayo imefungana nayo hiyo Future FC ni Marumo Gallants ambayo na pointi 12. Coton Sports namba 26 ikiwa na alama 11.3. Alafu FC Nouadhibou ina pointi 10.5 ikiwa namba 27. Namba 28 ambazo zimefungana timu tatu ni Abu Salim ina pointi 10, alafu Stade Malien ina pointi 10 na Kaizer Chiefs ina pointi 10 ikiwa namba 28. Naamini umezingatia kwa kiasi kikubwa orodha hii na nategemea maoni yako kwenye sehemu ya comment section hapo. Ni kipi kimekustua, lakini ni yapi maoni yako kuhusiana na vilabu hivi kuendelea kuweka jitihada kubwa kwenye mashindano haya ya kimataifa? Asante kwa kunisikiliza, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii ili wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazohusu michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.